Changamoto ya maji kwa muda mrefu ndiyo imewanyima usingizi wakulima katika maeneo haya ya Kigumo na Kahuro. Maji yanatiririka wakati wa mvua ambayo husababisha mmomonyoko wa udongo. Athari kwa baadhi ya mashamba ikiwaacha wakulima na pande kidogo za shamba na kuchangia mapato kidogo. Kupitia mpango wa National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project NAGIP, baadhi ya wakulima wamesaidiwa kujenga nyenzo za kuteka maji ya mtiririko. NAGIP ambayo imefadhiliwa na Benki ya Dunia na serikali ya kaunti imetenga shilingi milioni 20 kusaidia mradi huu.
I deal with the projects that are funded by NARIGP and the county government. Where we are now, we are doing sustainable land management. It's called Sabasaba Sustainable Land Management Project. So the purpose or the aim of sustainable land management is, one is to increase productivity, the environment, the ecosystem, we improve on it, and we also created some livelihoods for our farmers.
Maeneo mengi ya Murang'a yakitajwa kuwa na uharibifu wa udongo.
And we have been harvesting into water pots. Currently we have 80 of them, and these 80 pots, some of them like for Amos, they already have water. The others we are still continuing. And they have been able to give our farmers some livelihoods as well as arresting the problems that is caused by runoff.
Amos Irungu ambaye ni mkulima anasema kuwa alijenga kitega maji mwanzoni wa mwaka na amekuwa akilima mboga na hajakosa pato kila mwezi.
Nilikuwa nalima kutumia kuchota maji na ndoo, lakini wakati mradi ya NARIGP ilikuja nilifaidika na nikasaidiwa na water pan, na nikakuja nikachimba shimo, nikaweka maji, nika harvest maji ya runoff ya barabara. Baada ya kuitumia ikakwisha, nikachukua pump, nikapiga maji, nikarudisha kwa water pan. Sasa ndio natumia kulima cabbage, sukuma wiki, spinach, kitunguu, nyanya na hoho.
Wanaamini sasa watawezeshwa kujitosa katika upanzi wa matunda ambayo kulingana nao yana mapato zaidi. Mradi huu wa shirika la NAGIP umewapa vijana kama Alex Mburu kazi.
Natengeneza gabions mahali kuna gullies za kuzuia mchanga bado. Tulikuwa tukilipwa mshahara ilikuwa sawa, tumetumia.
Wakiwajengea wasiojiweza katika jamii, angalau awamu nyingine iwe ya matumaini. Anthony Muthiani, Undugu TV.